Kwa depression na magonjwa kadha kadha.
On to gender matters now, and at least 70% of sexual gender-based violence cases have been reported and currently being attended to in Kibra. According to Carolina for Kibra Agency, 46 other cases of rape have been recorded by the non-governmental organization Empowering Youth in Slums. The organization is sounding alarm over the increasing and pressing issues affecting youth in Kibra. They include the high rates of teenage pregnancy and school-related gender-based violence. The team organized an intergenerational public panel discussion at Kibra's Kamkunji grounds, addressing pressing issues affecting the youth.
We focus also on the teenage mothers by re-enrolling them back to school through our Funzo project. We also create a safe space for them where we are able to build their capacity, make them become confident, regain their self-esteem, which they have lost, and also provide MHM, menstrual and hygiene products to make them be able to be as comfortable as they can.
Imepatikana kwamba asilimia kubwa sana ya watoto wanadhulumiwa kwa simu. Simu imekuja ikakuja ikafunika mambo mengi, lakini kama wazazi, kama jamii na kama ushirika, tutafanya nini ili tukuje tuzuie madhara mingi zaidi?
Kitu kingine ambacho pia kinazuia ni P3 form ambayo inatakikana mtoto ama mtu ambaye amefanyiwa dhambi kama hii aweze kujaza, aweze kupeleka hiyo ushahidi kotini. Lakini unapata mtu anaambiwa ailipie pale hospitali ama police station kulingana na wapi, na unapata inamzuia yule mtu kupata haki kwa sababu labda wengi hawana hela.
The county government of Mombasa has partnered with Bloomberg Philanthropy.